Nchi yangu ni kujenga kiwanda cha kusafisha mafuta. Acha watu waneemeke, acha watu waneemeke. Inawezekana, na tutachimba na mafuta yetu ya ndani kuongeza kiwango cha uzalishaji, kuleta kiwandani hapa. Tumekaa yani wote tuonekane ni wale wale tu, ni mule mule tu. Sisi sio wale wale, sisi sio mule mule. Na nawaomba vijana wenzangu, tusiruhusu. Tukicheza na nafasi hii tunaachia watoto wetu umasikini kama ambavyo na sisi tumeachiwa umasikini na wazazi wetu. Tukatae dhambi ya umasikini, tuikatae. Na kuikataa ni tarehe 29. Twende tukapige kura za uamuzi. Niaminini Salum Mwalimu. Kataeni. Leo kuna bomba la mafuta linajengwa hapo hapo, na mimi nitasema ukweli hata kama mkinichukia, pote mbali nimesema, lakini ninajua ninasema na watu ambao nina vinasaba nao, ninawaambia ukweli. Mkinichukia pote mbali, nimetimiza wajibu. Siku mkifufuka, Mungu atawaambia aliwaambia huyu mkamdharau, mkabaki na CCM, nenda kule mlango wa kushoto.
Ongea ukweli baba, ongea ukweli. Ongea ukweli baba.
Bomba linapita. Huu ni uchumi, ni uchumi wa dunia. Watu wamepigwa pigwa chenga hapa, pigwa pigwa chenga, pewa pewa visumni sumni hapa, wengine tukaongeza wake wa pili na watatu, tumedanganywa danganywa, bomba linaenda, utajiri unaenda, watu wananeemeka, Tanga tunabaki umasikini, tunaliangalia bomba linasafirisha utajiri. Unajiuliza, bomba hili linalopita kwenye ardhi yetu ya Tanga likaenda kwenye bandari yetu ya Tanga linatunufaisha vipi sisi watu wa Tanga? Hatujiulizi. Tumelipwa vifidia, mihogo yetu imeondolewa, mikonge yetu imeondolewa, tumenusishwa nusishwa pale peremende. Bomba lipite tu, lipite tu. Allahu yaalamu, Allah huyo pia. Allah gani? Allah sio zwazwa. Nacho na umasikini. Tanga ambayo leo tungekaa tukasema hatutaki ili bomba lisafirishe mafuta ghafi kwenye bandari yetu, tujenge kiwanda hapa, mafuta yasafishwe hapa, tupate ajira, tuondokane na umasikini wa kipato. Leo tunaliacha linapita na CCM nao wanaacha linapita. Unajiuliza hawa watu ni nini? Yaani CCM aliyewaloga nani? Kwamba leo tumeshindwa na ile niliyoambia, huu ni mkoa kimkakati. Tumeshindwa kuiona fursa ya bomba la mafuta kwamba ni fursa itakayoweza kuisaidia nchi hii, ni fursa itakayoweza kuwasaidia watu wa Tanga, ni fursa itakayoweza kurudisha heshima na hadhi ya mkoa wa Tanga kwa kuimarisha uchumi wa mkoa wa Tanga. Leo mafuta yanasafirishwa badala ya kujengwa kiwanda hapa. Jengeni kiwanda. Hawana ujanja Uganda, hawana ujanja, ilikuwa lazima waje Tanzania, na wanakuja Tanga kimkakati. Ni eneo ambalo nimewaambia ni mkoa kimkakati. Mzee Mwinyi almarhumu, Mungu amrahamu, aliwahi kusema siku moja, tatizo la ule ugonjwa ule mbaya umekaa sehemu mbaya, na tatizo la Tanga mkoa wenu umekaa pabaya. Watu watautamani tu mkoa, hawana ujanja. Leo Uganda wanautamani Tanga, wanaleta mafuta yao yanatoka huko, yanaletwa Tanga, yanapandishwa meli, hayo yataondoka. Sisi tumekaa tu hapa tupiga stori za Simba na Yanga na Coastal Union kwenye vijiwe vya kahawa. Sababu ya kutojenga kiwanda Tanga ni nini? Ni nini? Yaani kwa nini kahawa tunasafirisha malighafi, korosho tunasafirisha malighafi, sijui mpunga tunasafirisha malighafi, sijui kitu gani tuna, mpaka mafuta. Na niwaambie mafuta haya yatapelekwa Dubai, yatasafishwa, yatarudishwa Tanga, yatakwenda Uganda.
Tanga tutanunua lita ya mafuta shilingi 3000 hapa. Yamepita hapa hapa. Alafu kuna mtu anakuambia tutawaonesha tena safari hii wapinzani tunawapiga toto football. Umpige toto football nani wewe? Dhaifu hali kuliko mimi.
Baba asante baba, bariki wewe.
Tanga, nini kinachotufanya tusitengeneze kiwanda? Kiwanda kidogo, mengine yaende, mengine yabaki, yasafishwe, yahudumie Tanga, yahudumie na mikoa ya jirani. Tunashindwaje kununua lita ya mafuta chini ya shilingi 1000? Kinachotushinda ni nini? Ni nini? Ni akili tu. Wakati sisi wananchi tunasumbuliwa na umasikini wa kipato, CCM wanasumbuliwa na umasikini wa nafsi, kwamba tukijenga kiwanda wananchi watanufaika. Sio lengo letu. Wakinufaika hawa watakuwa wajanja. Wakipata ujanja 2000 mbili zetu watazikataa. 5,000 5,000 zinazozungushwa kwenye vijiwe vya kahawa, hiyo chupa ndo kalipia mbunge hiyo, na wewe wanywa tu, wanywa tu 5,000 tu. Na kashata, basi nyie kuleni tu, mbunge akipita na kashata nitamwambia kwani shilingi ngapi? Ya 850, kuleni tu. Anaacha kujenga hoja bungeni, kusimama bungeni kusema kwa nini tusijenge kiwanda? Kwa nini? Na hayo sio mambo mageni. Dar es Salaam pale Kigamboni kulikuwa kuna kiwanda cha Tipa, kiwanda kidogo cha kusafisha mafuta ghafi yaliyokuwa yanapelekwa Zambia. Kilikuwepo, sio mageni. Wameua cha Dar es Salaam Kigamboni Tipa, wanashindwaje kukijenga Tanga ambako leo bomba linakuja kutoka Albert Uganda kule, linapita kote huko, linatua hapa. Ni nini tatizo? Ni nini kinachoshindikana? Ni nini? Ukiwauliza atakwambia unajua maana yake kujenga kiwanda bei ni kubwa, maana yake unajua hayatoshi. Hayatoshi nani kasema hayatoshi? Nani amesema hayatoshi? Yasipotosha leo, miaka 5 hayatotosha ijayo, miaka 10 hayatotosha, miaka 20 hayatotosha. Kiwanda kinaoza. Na ule kiwanda kinaoza. Leo nchi hii imejaa mafuta, hayajaanza kuchimbwa. Nenda bonde la Ufa kule, kutoka Eyasi mpaka Wembere kule, mafuta matupu yamejaa, hatujaanza kuyachimba. Nenda Kyela, mafuta matupu, ukanda wa Ziwa Nyasa kule hatujaanza kuyachimba. Nenda bonde la Mto Rukwa, dunia imeshapima, imeona mafuta matupu hatujawahi kuyachimba. Nenda Zanzibar hapa kwa majirani zenu, kumejaa mafuta, hayajaanza kuchimbwa. Kiuchumi leo utasema not feasible kuyachimba, cost benefit analysis inakataa leo kwa kutegemea mafuta yanayotoka Albert Uganda. Tukianza kuchimba ya kwetu ya bonde la Ufa, tukianza kuchimba ya kwetu ya Zanzibar, tukianza kuchimba ya kwetu ya bonde la Mto Rukwa, hayatotosha. Kama ya kwetu yanakwenda kuungana na wengine kutengeneza hiyo nguvu ya kiuchumi ya kuwa na kiwanda, kwa nini ya wengine yasije Tanga yakasafishwa?
Haya, nikitoka hapa nafanya jambo.
Ni nini?